Angalia hii crack. Hii ni crack. Angalia. Hii ni crack.
Naitwa Jared Okech, chairman Migori Bus Park. Tena chairman Migori Nyatike Karungu Sacco.
Kamera, kamera.
Tuko hapa leo kuonyesha vile tumekasirika kama wananchi wa Migori na tena kama wafanyikazi wa matatu. Daraja iliharibika, saa hii ni miezi 5 tangu daraja iharibike, na hii daraja imesababisha biashara ikarudi chini, na tunatoa ushuru kama wafanyakazi na tena tunatoa ushuru kama wananchi, na serikali tunasikia tu uvumi kwamba pesa ilishatoka na wamekataa kuanza kutengeneza hiyo barabara. Kwa leo tumekasirika, tumengojea na tumechoka kuzunguka. Tumekuja hapa kusema kwamba enough is enough. Kuanzia leo hatutazunguka barabara. Tukitoka hapa hii tunaziba, kwa sababu hii pia iko na crack mara tatu, vile ile iko na crack, hii pia iko na crack. Sasa tunaziba hii pia, tunaenda kufungua ile. Hata kama tunakufa tukufe, kwa sababu serikali hawajui tuko hapa na serikali hawajui kwamba tunatoa ushuru. Sisi kama wana wa matatu tumeathirika, tunalipa maloni. Muhindi anavuta magari zetu kila siku kwa sababu ya hii daraja, na ushuru tunatoa kila wakati, kila mwaka tunatoa pesa, kila siku tunatoa pesa, na wamekataa kuzingatia pesa zetu zinaenda wapi. Tunataka kujua hii pesa yenye tunatoa inaenda wapi, inafaa kuhudumia mwananchi ama inafaa kuhudumia mtu binafsi?
Tumetokeza siku ya leo kwa sababu tunafanya maandamano. Ajili ya maandamano, tunataka government atutengenezee barabara, sasa hasa daraja ya main road, kwa sababu wananchi wa Migori County wanaumia. Kwa nini mambo ya biashara imesimama? Wafanyabiashara wamesimama, hata mambo ya hospitali imesimama, watu hawezi
Kwa majina naitwa Henry Ogombe. Henry Ogombe ni chairman Migori Matatu. Daraja iliharibika mwezi wa pili, mpaka saa hizi daraja haijatengenezwa. So tumesimama hapa, tumekaa kwa mkutano na county, na national government, county commissioner jana tumeongea na tumeongea na tumeongea. Tumesema leo lazima national government atusikie kuhusu bridge ya Migori. Tunajua ni ya Kenya.
Tuliambiwa tufuate procedure mpaka maji saa hii imefuata procedure, hakuna maji. Tumekuwa wajinga, na mjinga akierevuka, wajanja watakuwa mashakani. Tutaandamana mpaka national watusikilize. Sisi ni Wakenya.
Tunakaa kama Watanzania. Kama tumetengwa kama Watanzania, watu waambie, na if not, tunaenda kutoa zile mchanga zote, tupite hiyo barabara. Kama ni kufa tufe, watuzike.